Nĩwe Alifa na nowe Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro kĩa wĩtĩkio witũ. Nĩkĩo nĩ tũgũkũgoca na tũgũtũgĩrie Ngai Baba mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai Baba. Tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha Ngai Baba ũke ũcemanie na ithuĩ. Hangĩkorwo he wĩhia ona ũrĩkũ ũngĩgiria tũgĩe na ngwatanĩro nawe, nĩ tũkwenda kũhera. Twagũthaitha Ngai Baba ũtuohere mehia tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie, tũkĩaria, tũgĩciria ona tũgĩka. Ngai Baba ndagũthaitha ũtuohere. Tũtherie na thakame ĩyo ya Kristo yaitwo nĩ ũndũ witũ o hau Kaibarĩ. Makĩria ya mĩaka 2,000 mĩthiru Ngai Baba, nĩwatũtũmĩire mũrũguo Jesu Kristo oke atuĩke kĩgongona gĩkinyanĩru kĩa mehia maitũ. Nĩ twagĩgũthaitha ũtũtherie na thakame ĩyo, na thutha wa ũguo tondũ nĩ twerĩirwo mũteithia na nĩwe Roho waku Mũtheru, tũikũrũkĩrie Roho waku wa ma na wa ũthingu oke aikaranie na ithuĩ kũndũ gũkũ. Reke tũkũgoce na tũgũtũgĩrie Ngai Baba twĩ thĩinĩ wa Roho waku Mũtheru. Reke Roho waku na Roho witũ acemanie na anyitane kũna, na nĩgetha tũhote gũkũgocithia twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũkorwo tuohanie na thakame ya gatũrũme, ũkorwo tuongerere wendo waku, tondũ tũngĩaga wendani nĩma tũtingĩkorwo na ũthiũ waku. Ũka ũcemanie na ithuĩ thĩinĩ wa kũndũ gũkũ. We place this service onto your able hand, King of glory. May you be honored and exalted. May you be worshipped and glorified. Ũka Ngai Baba ũtuohanie na wendani waku we mũtũra muoyo. All the activities of this day, Lord, we place them all onto your able hand. May you be honored and exalted, King of glory. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, ũmũthĩ nĩ mũthenya tũtarĩ twawona. It is a special day. Come and be with us, King of glory. Nĩ ngatho tũkwenda gũgũcokeria nĩ kĩheo kĩu ũtũhete kĩa muoyo. Nĩ ngatho tũkwenda gũgũcokeria nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũtũhete. Nĩ ngatho tũkwenda gũgũcokeria nĩ kĩheo kũhonokio ũtũhete. Ũrokumio, ũrotũgĩra, ũroambarario Ngai Baba. Nĩ matumĩte kũndũ gũtiganĩte Ngai Baba, na nĩ ngatho nĩ ũguo ũtũgomanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twagũthaitha Ngai Baba, tũtikaume gĩikaro gĩkĩ ũrĩa twagĩtonya, no reke tũcemanie na ũthiũ waku, reke tũcemanie nawe Ngai Baba. In thy presence there is fullness of joy. Reke tũgĩe na gĩkeno kĩu kĩa Roho waku Mũtheru. Ũka ũcemanie na mabataro maitũ twagũthaitha Ngai Baba. Nĩma indo ciothe nĩ irenyenyeka mũhuro ũyũ wa riũa. Everything is being shaken and we can only stand on that rock, the rock that can never be shaken, and that is Jesus Christ. Reke Jesu oke acemanie na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩma maũndũ nĩ maritũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no arĩa makwĩhokete ma marĩũmbũkaga ta nderi na matinoge. Nĩ tũkwenda kũmbũka ta nderi na nĩgetha tũhote gũikara igũrũ tũkwĩhokete na tũtagũtuĩka a kwenyenyeka nĩ marĩa matũrigicĩirie. Reke tũikarage tũkwĩhokete mĩthiĩre-inĩ itũ yothe, tũkĩruta mawĩra marĩa tũrutaga Ngai Baba, twagũthaitha ũcemanie na ithuĩ. Bless the works of our hands, King of glory. Nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, na nĩma nĩ twagĩgũthaitha ũke ũrathime wĩra wa moko maitũ. It doesn't matter ũrĩa ngoma arageria kuga, no nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He was defeated more than 2000 years ago at Calvary tree. Rĩrĩa Jesu aikũrũkire kwa ngoma na akĩmũtunya cabi ciothe, we are more than victorious because he rose from the dead on the third day. Na nĩkĩo tũrĩ andũ a kĩĩrĩgĩrĩro, tũtigũtuĩka a gũtoma nĩ ũndũ wa marĩa tũrona Ngai Baba. Come and be with us, Lord. Come and guide us. Come and protect us.
Come and lead us in your ways of truth and righteousness. Tuonekanĩre Ngai Baba, tondũ arĩa magwetagĩrĩra nĩma nĩ ũrĩmonagia njĩra ciaku na ũgatuĩka a kũmahotanĩra. Twagũthaitha ũtũnyitĩre guoko gwaku gwatha Ngai Baba, tondũ tũtingĩhota gwĩtongoria ithuĩ, nowe ũtũtongoretie Ngai Baba. Nĩma tũtigacingimanĩrwo nĩ njĩra. Tuĩka ũtheri witũ, tuĩka mwĩhoko witũ, tuĩka kĩonereria gitũ Ngai Baba. Ngai Baba, nĩ twagũthaitha ũke ũikaranie na ithuĩ. Reke nyĩmbo tũkũina, reke mahoya tũgũtegera, reke kiugo tũkũhunjĩrio, reke mĩario tũkwaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ĩkorwo ĩrĩ ya gũkũgocithia we mũtũũra muoyo. Ngai Baba, nĩũĩ mabataro maitũ and they lay bare before thee. Nĩ twagũthaitha ũtũhingĩrie Ngai Baba. Arĩa marwarĩte twagũthaitha ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha na ũmahonie, tondũ wĩ Jehova Rafa na gũtirĩ mĩrimũ ĩngĩkũtoria Ngai Baba. Arĩa Ngai Baba makuĩrĩirwo nĩ endwa ao, twagũthaitha ũmahe thayũ ona gwata kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũĩ we are all pilgrims on this world, and soon and very soon we are coming to live with you. Ona gũtikũmakania kana nĩ mĩaka igana kana nĩ kĩĩ, nĩ tũĩ no tũgũka, na nĩ tũĩ the day of salvation is even nearer than it was even before. Na reke tũikarage twĩthagathagĩte mahinda mothe, tũkĩmenyaga atĩ we no ũke o ndagĩka o yothe, na nĩ twĩrĩtwo ũgoka ta mũici, na nĩkĩo nĩtwagũthaitha reke tũikarage twĩharĩirie, tondũ tiũĩ ndagĩka kana mũthenya ũrĩa ũngĩũka kũgĩra kanitha waku. Reke tũtikanatuĩke a gũthiĩ kuohanĩrio na kũu nja na magui, no reke tũgatuĩka a gũgatũra nawe kũna. Na koguo Ngai Baba tũhotithie kũrekia marĩa matũritũhagĩra, arĩa marĩa maritũhagia rũgendo rũrũ rwa gũka gwaku igũrũ, because the way is narrow. Na no arĩa magĩkorwo mareketie maũndũ ma thĩ nĩma magatuĩka a gũkinyanĩra. Father, we surrender all unto thee, and we pray for your presence in our midst and for your will to be done in our lives. For we pray all this, trusting in thy holy name, for in Jesus' name we pray and believe. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Good prayer. Now it's time for presentation, and we start with Deaf Ministry.
My Savior save, thy strength it is more. Child of weakness, watch and pray, fighting all in all. Jesus paid it all, yes, all, to him I owe. Sin and My own. Sin had left a crimson stain, hey, hey, he washed it white as snow. Jesus paid it all, oh yes, oh, to him I owe. Sin had left a silver stain, he washed it white as snow. Hallelujah, amen.
Mercy Njoki, nakuanga wa PCEA Kariobangi South. Mimi ni wa Praise and Worship. Niko hapa leo kuongea juu, tuko hapa kama walemavu, nikiwa mmoja wao. Nashukuru Mungu kwa kuwa aliniokoa mahali juu nilikuwa nikiwa mdogo, nilikuwa mwathiriwa wa polio. Polio tunajua wengi inapatikananga kwa ajili ya kukosa kudungwa sindano. Na nilipokuwa nikikuwa mkubwa nilijipata ni kama sitembei kama wale watu wengine. Nikashindwa, nikauliza tu maswali, nikauliza shida yangu ni nini. Ndipo hapo mama alinielezea, ama wenye mko nao katika familia wanakuelezea haukudungwa sindano. Nilitaka kujua sana sindano ambayo nilifaa kudungwa ni gani na kwa nini ikawa hivyo. Nilielezewa ni kuwa si kudungwa sindano ndio maana nimeshikwa na huu ugonjwa. Na kwa hivyo nilikaa hivyo, nikarudi kuelewa nikiwa mtu mkubwa. Mungu aliniokoa juu kunao wengi ambao walipatwa na huo ugonjwa na hawatembei. Sasa mimi humshukuru Mungu kwa maana aliweza kuniponya na kuweza kupea wazazi wangu kujua mapema, ndio nikadungwa sindano. Ile niko nayo ni kuhimiza wamama ambao tunapata watoto sahihi. Msipuuze mnapoambiwa watoto wenu wanafaa kuwa kudungwa sindano ama mnafaa kuwapea polio ama kitu kama hiyo. Juu ni vizuri, unaweza fanya kupuuza hiyo siku moja ama mbili, itafanya mtoto wako awe na ulemavu wa maisha. Na wewe mwenyewe pia unajua mtoto ukiwa na mlemavu pia wewe ni kama uko na ulemavu, juu maana huwezi muacha. Isipokuwa hata mimi ushukuru Mungu kwa maana aliniponya na nikaweza kutembea, hata ikawa ninaweza kuwa sitembei haraka kama wengine, lakini mimi ushukuru Mungu kwa maana tunaweza kuwa tunaimba hapo, mimi ninaweza kuwa sitasimama ile masaa wengine wataweza kusimama, lakini hata hiyo masaa machache nitasimama, huwa nashukuru tu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio ninawaambia wamama ambaye tunapata watoto sahihi, tusipuuze kupeleka watoto wetu sindano ama kuangaliwa na daktari vile anavyofaa. Na kwa wale ambao wako na walemavu, tunawaomba mnawavumilia, maana walemavu wako na mashida mingi, na hata wazazi wenye wako na watoto ambao hawatembei pia wana shida juu kitambo wawachunge, haezi jifanyia kitu, ajitembezi. Hiyo yote pia Mungu anawapea tu nguvu ya kuwavumilia. Na kwa wale ambao tuko wazima sahi, tunafaa kuangalia juu unajua ulemavu, sitakangi kusema ati tuko candidate ya walemavu, lakini mimi husema sisi wote tunaweza patwa na ulemavu. Juu ulemavu unaweza zaliwa na ulemavu, unaweza pata ukiwa mtoto ama hata ukiwa mzee. Na ndio maana naambianga watu, we kaa tu na mwenye, hata ukiwa mko wazima wote wawili, lakini mmoja amepata ulemavu, umwangalie, maana ujui ulemavu wake. Anaweza pata leo ulemavu wa mkono, na wewe ujui kama utakakaa upate ulemavu wa macho. Sote tunafaa kusaidiana, na ndio maana tunaambiwa kila mtu aangalie mwenzake, na kila mtu ambaye mwenye amepata mtoto ambaye ni mlemavu, usimfiche ndani, usimweke kwa nyumba, mtoe kwa watu, yeye ni binadamu. Hata kama haelewi, ni vibaya kufungia mtoto. Ni vizuri kuwa na mtoto ajua, juu wengine hata akili zao ziko sawa. Ulemavu ni wa mwili, lakini unapomfungia unamuongezea pia ma stress za maisha, juu anashindwa, mbona mimi siangaliwi kama watu wengine? Ni vizuri kutoa mtoto nje na kuwatembeza kama watoto wengine, hata kama kuna kitu hataweza kufanya, anaweza tu kuona watu, hata yeye anafurahia, anasikia pamoja na watu wengine. Na wale ambao tuko na wazazi, watoto tunapata, utanapata mzazi wako ni mlemavu.
Usimdharau mzazi wako. Angalia mzazi wako hata kama ni mlemavu, ujue yeye hata kama alikupata na ulemavu, amekulinda, amekuchunga kutoka mwanzo mpaka mahali umefika, ndio ujielewe, ujue yeye ni mlemavu. Juu mbeleni hata huko unajua ni mlemavu, si ndio? Ni vizuri watu wajue, watu wote tunahitajika kuwa tunaisaidia wengine. Kama mimi, watoto wangu nilipata uoga sana, nasemanga hivyo. Nilikuwa nawapeleka hospitali mpaka daktari ananiuliza, "Huyu mtoto wako ni first born?" Juu kila kitu singetaka kusikia ati mtoto wangu amepatwa na jambo ambalo ningezuia, sikuzuia. Nilikuwa akipatwa na kakitu kadogo hivi, mimi niko hospitali. Afadhali niende niambiwe haina shida kubwa, ni shida kidogo. Lakini singetaka kukaa nipate ako na shida juu yangu, siku moja anilaumu ama mimi mwenyewe nijilaumu, ningefanyia mtoto wangu hivi, hangekuwa hapa. Sitasema mengi, lakini naomba tu Mungu awabariki na Mungu azidi kuwa pamoja nasi. Mbarikiwe sana. Amen.
Chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu, anasa za kisasa. Nina uhakika waweza, waweza kuniponya hata usipo.
Bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Alikimbia nyumbani akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Alikimbia nyumbani akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni.
Let's give a word of applause to our
Hata shule haezi enda yenye haina special care. Yeye ataenda normal school but other, yani atakuwa akiangaliwa vizuri. Inakuja ni kucheza na watoto. Tuseme tumeenda gathering huko, mnaambiwa watoto endeni mkacheze. James haezi enda kucheza na watoto wengine, hawapendi hiyo mchezo ya watoto. Kwanza vijana, si unajua vile tu tunasemanga hiki ni kihi, hii hana hiyo nini, hana hata mshinde hapo, haezi cheza na hao watoto wengine. Kama ni shule alikaa sana sasa, hakuna unatafuta shule leo, unaenda huku unaambiwa hapana, hatuwezi chukua mtoto hajui kuongea vizuri. Unaenda hiyo ingine unaambiwa hapana, bado hajajua kuenda kwa toilet, haezi jipeleka. But with time James alikuja, tukaenda therapies. Saa hii James anaweza jiongelelea, anaweza sema mam, nataka kwenda toilet. Alafu anaweza salimia mwenye anajua. Sasa tuseme anajua sistake anaitwa Yuni. Sasa kila saa ni Yuni, Yuni. Sasa huyo anamjua. Ikikuja ni wewe humjui, hata ukamsalimia hawezi, atakuwa akishangaa ni nini, eh? Unamsalimia sasa hawezi kujibu. Sasa hiyo bado si ati sijamfunza kusema ama kuongea na nyinyi watu wenye wa society. Hiyo ni condition tu tuko nayo.
Tunakuja kitu ingine, kama tumeenda, tumekuja kwako, James ako kila pahali, ameingia kwa drawer, amechukua vikombe, ameona cartoon, yani ashaingia huko bedroom, yeye hajui, lakini utadhani huyo mtoto sijamlea vizuri ama sijamuonyesha tabia mzuri. Ukienda hadi kwa soko, saa zingine anaweza enda achukue tu switi na aanze kukula. Kama saa hii sasa tumetoka church, 'cause nasoma huko PCEA, ameacha kama ameuma soja. Soja anamwambia, "Kamau, nisalimie." Sasa nadhani Kamau hapendi kushinda mkisema Kamau amefanya, Kamau amefanya. Sasa soja amedhani, Kamau amedhani soja anataka kumwambia wacha. Ameenda akamsalimia vizuri, kumsalimia kidakika kidogo ashamuuma mkono na ameenda. Sasa huyo soja amebaki, "Ni nini huyu?" Lakini saa zingine huwa tunawaeleza wenye hawajui. Ikikuja saa zingine anakuja amepata yogurt yako, wewe umebeba na mtoto, yeye hajui kama ni, anajua kila kitu mnafaa kushare. So ashachukua hiyo yogurt amekunywa. We utabaki tu ukiuliza, "Huu ni nani, mtoto wa nani hana adabu?" Ako na adabu, ni vile tu hajui. Hajui kama ni kosa, lakini saa zingine huwa tunawaonyesha ni vibaya. Huwa tunajaribu tu. We ukiniona tu nimekuja pale, tunaomba, mtoto ameanza kucheka peke yake. Si ati hajui ni kuomba wanaomba, wako na hiyo meltdown. Kuna saa zenye atacheka peke yake, acheke, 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 mchoke. Kuna time ingine nayo tutakuja kanisa, hataki hata kuingia hiyo kanisa, ashalia. Analia, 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 mtabidi muende nyumbani. Sasa ikikuja ni occasions, inakuanga ngumu, ngumu, ngumu sana sisi kuenda na hawa watoto. Sababu ile wakati watoto wenu washaketi chini hivi, pangeni laini mpewe chai, yeye hawezi. Lazima utakaa na mtoto wako hapa kwa hapa. Kama ni barabara hawezi, kucheza haezi. Sasa tuseme mnakaa huko kwa flats, hawezi cheza. We mtoto wako ni wewe utakuwa ukijua ako kwa nyumba, na akitoka kucheza lazima akuwe na mtu, sababu hajui hata hiyo kuangalia barabara, hajui gari kama inani, hata anasimamanga hivi, anazifanya hivi, stop. Sasa anaona tu ni kawaida. Sasa utapata huyo driver amekurushia maneno. Kitambo nilikuwa najibu, saa hii huwa sijibu, 'cause nilipona. Nilipona, nilijiitikia, niliitikia mtoto wangu ako hivi. Sasa ile tu imebaki ni ku maintain sasa hiyo condition yake. Ninajua kama huu anafaa kwenda therapy, ninaenda na yeye. Ile wakati kuna watu wengi, si lazima niende na yeye, naweza muacha kwa nyumba. Na mzazi yeyote ako na mtoto ako na ulemavu yenye hata haionekani. Kwa sasa kama huu ukimwangalia hivi, hamuwezi ona na hamuwezi jua, isipokuwa sasa sisi tuongee. Acha kuficha mtoto wako. Kuja na yeye, jieleze. Na kuanzia kwako, kwa kupona kwako, ndio utajikubali mtoto wako ako hivi. Ndio utajikubali mtoto wako haezi enda na watoto wengine. Sasa kama Sunday school hataenda grade yake, sahii ako grade 1, age yake iko grade 3, grade 4. Unajikubali, unajua mtoto wangu ako hivi. Kwa saa hii, mi naweza sema tumetoka mbali. Penye tumefika saa hii, James anaweza jipeleka choo, ata flush, atakuja ajivalishe socks, atavaa hiyo trouser, hata kama atavaa ikiwa nyuma, haezi kaa bila nguo, atajivalisha kila saa. Pia tushukuru kwa kuwa na supportive. Ako babake ni very, very, very supportive. Pia hiyo bado wazee wenye wako huku, kama unajua kwa nyumba yako uko na huyo mtoto, tafadhali jaribu usaidie mama mtoto. Sisi ndio tunawabebanga, tunaenda therapy. Mara mingi wewe ushatafuta pesa, lakini hata ukinipea hiyo pesa na hunisupport, aki inakuanga ngumu. Lakini asanteni sana. Mkiona hawa watoto saa zingine huwa wanashindwa hata kukaa chini. Sasa saa hii atakuwa ataenda huko, atashika microphones, kila kitu hii ako pale, ako hapa. Lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza Kumanage. Kama ni shule, shule zinakuanga very, very, very expensive yenye itamsaidia yeye, sababu lazima akuwe na ule mwalimu wa masaa. Masaa fulani ataenda kwa mwalimu wa special, masaa hii ingine ataenda na huyu mwalimu mwingine. But we thank God, kama saa hii sisi huwezi jua na tumemanage hiyo condition yake. Mungu awabariki na mtuonyeshe upendo. Onyesheni hawa watoto upendo. Acha kujudge. Ile kitu kubwa tuko nayo ni kujudge. Sisi kila mtu ako na vile huwa analea mtoto wake. Usitake mimi nilee huyu vile wewe unalea wako na hujui shida ni nini. Wacheni tuache kujudge na tuwaonyeshe upendo. Mungu awabariki na mkuwe na siku njema.
Yesu kapita Samaria, wagonjwa 10 wakamuona, wakiwa mbali wakamuita, "Mwalimu Yesu, tuhurumie." Yesu kapita Samaria, wagonjwa 10 wakamuona, wakiwa mbali wakamuita, "Mwalimu Yesu, tuhurumie. Nazareti, tuhurumie." Mwenye huruma akawaponya. Nazareti, tuhurumie. Mwenye huruma akawaponya. Wakati wote Mwokozi Yesu alipopita huku na huko, aliwakuta walemewao, na kwa huruma akawaponya. Wakati wote Mwokozi Yesu alipopita huku na huko, aliwakuta walemewao, na kwa huruma akawaponya. Nazareti, tuhurumie, mwenye huruma akawaponya. Nazareti, tuhurumie, mwenye huruma akawaponya. Na hata sasa Yesu aweza kuja kwetu tunapomuita, kutuokoa toka dhambini na kuwa naye huko mbinguni. Hata sasa Yesu aweza kuja kwetu tunapomuita, kutuokoa toka dhambini na kuwa naye huko mbinguni. Nazareti, tuhurumie, mwenye huruma akawaponya. Nazareti, tuhurumie, mwenye huruma akawaponya. Nazareti, tuhurumie, mwenye huruma akawaponya.
Church. She's a very well-known praise and worship leader. So yeye ndio alikuwa anaongoza leo. And so ameniambia niwaletee salamu zenyu. Mmezipokea salamu zake? Okay, so mi naitwa Derek Injeni. I'm visually impaired. The reason is because when I was just a baby, still in the hospital, I was diagnosed with a condition called hydrocephalus. It's a condition whereby there's lack of water in the head, and so the doctors are forced to put a shunt on your head for it to supply enough water. Actually, When my mom was pregnant with me, she was actually very sick. She got very sick. People thought that she was going to die, but because of the mercies of God, she came out a winner. Si tumpigie makofi. I call my mom a hero because of that. Actually, after that, people thought that I was never going to walk. In my childhood, that I was never going to walk. But when I came back to the house, I used to be a very talkative person. Mi ni kama nilianza kuongelea kwa tumbo, sijui. So when I grew up, when I started making a few steps, everybody in our house clapped because they thought that I was never going to walk in my condition. In my growing up, so they continued supporting me. My relatives continued supporting me up to the moment that I joined my primary school in St. Michael, Makadara. Later joined to Kilimani because they had no facilities for special education at St. Michael. I joined Kilimani. Then I continued from there, after which I went to Thika High School for the Blind. By the way, something that I've not told you, my classmate who is in the building, they know. Wapi makofi yake? So that's where I did my high school up to Form 4. Then later attended Machakos Technical Institute for the Blind, where I did leather manufacturing. During my college times, I discovered my talent that people discovered that I can be able to make people laugh. So they used to give me a chance in the assembly so that I could make people laugh. After that, which my teachers at Machakos supported me, then later told me to look for Churchill. That's when I decided to look for Churchill. I went for the auditions for some time. The first year I went, the whole year I went for the auditions, was picked, but did not get a chance to appear on TV. Then later, after that first year, I gave up. Then later on in 2018, I decided that I should never give up on my talent. I later went to a competition called, I saw an advertisement on TV whereby Churchill was looking for people who can make people laugh, compete for 1 million shillings, a car, and a contract. Luckily, I went for the auditions, but the judges, the good thing is that God's favor was, oh, okay. So that's how it was. The good thing is that in that competition, I got to the semi-finals. I was the only person with disability there. So God helped me so that I got to the semi-final. I remember when I was looking for a job, when I went to look for a job, you know, these companies are unfavorable to us who are visually impaired. I remember one question the interviewees asked me, where do you see this company in the next 10 years? Then I asked them, how could I see that company yet I'm visually impaired?
So that's how I ended up failing that interview because of telling the truth. But I thank God, up to now, I'm married. My fiancée is visually impaired. She is called Anne Malungu Injeni. We got married at a church called Nairobi Calvary Temple in Buruburu, next to Ruby's. She's a teacher and also a singer. So I wish she was here. She could have done a presentation for you, but unfortunately, she had to attend to. So I thank God, and since then, that's how we have been living happily. She cooks just like any other person, and she takes care of me. She cleans my clothes. You can see she's visually impaired, but I'm clean. Sindio? So I thank God for her, and that is my testimony. God bless you.
Thanks so much, Derek. Our next presenter is Deno. Deno, kindly.
Salimia jirani yako, mwambie Deno amekusalimia. And to all the fathers and also the upcoming fathers, I wish you all happy Father's Day. It is our day, si ndio? Hata sisi watu treat, si ndio? Si tuliwa treat ya. Amen. I'm glad to be here. And I'm here courtesy of Susan. Susan is my good friend, but I'm a friend to PCEA churches because they embraced us. So sisi pia huwa tunaonekana wakitutafuta, ama tukiwatafuta pia wao wanaonekana, si ndio? Si mujipigie makofi mazuri. And because I cannot say good to see you, I say it's good having you around. Si ndio? Kuna jamaa tulikutana na yeye akaniambia see you when you see me. Nikajiambia labda sasa hatutawahi onana sababu kumuona labda itakuwa ngumu. Lakini tunashukuru Mungu kwa nafasi njema. And as we also continue celebrating persons with disabilities, they are also men, si ndio? We have been marking the Men's Awareness Day, month, Men's Mental Health Awareness Month, si ndio? And research says for every 4 people, one is suffering from mental illness. So mahali muko wanne hivyo. Sisalimie mwenzako uje niulize nani anaumia hapo katikati yetu. So let us check. Let us take care of each other, si ndio? Tukue tunaangaliana, si ndio? We check on each other kwa sababu depression is real. And anyway, nafurahi sana. I'm going to sing a song that we all know, and I'm happy to meet with all of us who have come. The Derek is my classmate. Tulikuwa tunasoma na yeye high school, na nimesikia ameoa. Hey, that is very good. I am also married. Yeah, and I have 2 kids. Lakini wao wanaona. Ni baba yao tu haoni. Yeah, and I am proud of myself and have made peace with myself. And I tell people that if God could come with 2 options, aniambie they know, niko na chaguo mbili hapa, nataka uchague moja nikufanyie. Aniambie sasa nataka nikupatie macho uone. Ya pili nikupatie pesa mingi uishi vizuri. Uishi vizuri ukuwe tajiri. Nitasema hiyo ya pili mimi. Ama wewe unaweza sema gani? Si tu pesa ni tuzuri. Unakaa vizuri, si ndio? I can handle blindness. Lakini tukipatana naweza kununulia lunch hata kama mimi sioni, si ndio? Amen. Tupige mbona, si ndio? Tuko tayari DJ.
Nasema hatuko tayari.
Susan, umemwambia?
Hmm?
Umemwambia? Mwambie kama
Oh, ana ngoma?
Sijui. Sijui, I'll find out. I'll find out. Muulize kama kuna kuwekea. Mwambie kama kuna akuwekee. Mwambie, just use the microphone, tell him he has kama hana. Ni sawa, mwambie tuimbe na mkono tu.
Oh, hakuna. Eric. Sorry for that. I thought that the media team had prepared the song. Lakini si ndio hiyo inakuja. Mbona, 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 sema. Mbona, sema tu. Mbona, sema tena. Mbona, mbona, mbona.
Nilijifungua Angel, haikuwa rahisi kukubali ile hali ambayo
Ati? Ndio hiyo.
Was set to be killed.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Tupe sauti, tupe sauti, tupe sauti. Tupe sauti, tupe sauti. Tupe sauti kabisa. Sema nisaidie makofi kidogo. Tarehe kama 7 mwezi wa 7, miaka zimepita 17, humu duniani nishajipata.
Mimi
niko nilivyo, baba wala mi sina mama, enda mbali, mimi najificha, nachoka kujificha, najitokeza.
sina siwezi Mimi.
Haya, kama unaweza simama, simama tu pamoja, tuimbe pamoja, si ndio? Simama tu tuchangamke kidogo, si ndio?
Niende wapi?
Na ninakuona kama hutasimama.
Niko nini?
Haya, ongeza makofi sasa kidogo namna hiyo.
Mwanikimbia. Ni mwana nyinyi mwanidharau.
Ati?
Ni mwana nyinyi mwaniepuka.
Haya basi, pamoja niwasikie tukisema pamoja, twende kazi, tuseme pamoja. Na mbona, mbona. Ati nini? Mbona, sema tu. Mbona. Sema twende. Mbona, mbona, mbona. Ati nini? Mbona, sema tu. Haya, ongeza hiyo makofi kidogo. Wakati Mungu aliniumba, alipanga mpango wake
kwamba mimi niwe jinsi nilivyo.
Sema mbona sasa hamunithamini, mwaniona kama sifai.
Sikuchagua niwe jinsi nilivyo.
Sema nikitembea barabarani, macho mumenikazia, mwaniondokea.
mbio mbio Ni kama nyinyi.
Oi. Sema tena, sema tena, sema. Sema mbona. Yeah. Oh, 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 oh. Yeah, mbona. Wapi makofi mazuri jamani, wapi makofi? Ati nini?
Why can't you walk? They don't understand.
Haya, changamuka kidogo, changamuka.
If really he has no children. It's a country problem. And nobody Kila Mkenya.
Asante sana.
Na mimi ni kama tuwe.
Ambie jirani.
Na mimi ni kama tuwe.
Ati?
Kwa nini wanidharau?
Hey, kwa nini wanidharau? Ambie jirani.
Na mimi
ni kama tu wewe.
Na mimi ni
kama tu wewe. Kwa nini wanikimbia?
Kwa nini wanikimbia?
Mwambie tu.
Na mimi ni kama tu wewe.
Ati nini?
Mimi ni kama tu wewe.
Haya, niwasikie pamoja basi tukisema mbona, tukimalizia twende. Ati nini? Sema tu. Mbona. Ati nini? Haya, ndio hiyo sasa. Mbona.
Wapi makofi mazuri jamani? Asante, asante. Naomba tu ruhusa kwa dakika moja nikienda kuketi. Niruhusu nitambue macho yangu, kwa sababu sijakuja peke yangu, niko na macho, si ndio? Akina nisipomtambua si ataniwacha kwa barabara? Sawa sawa, wacha nimtambulishe hapa, wasalimie dakika moja niketi, si ni sawa? Haya.
God is good and all the time. Yeah, kwa majina naitwa Gikonyo Eric. Nimekuja kama guide wa Deno. Ni mimi macho yake leo. And it's always an honor kukuwa na yeye. And ningesema wale watu wako around such people, they come with a lot of privileges. So watu wengine wanaonanga ni kama huwa wanajisumbua, lakini mimi najua. Patana na mlemavu mmoja, kaa na yeye, nakwambia ni mengi sana utajivunia. They are great people and I'm telling you they come with so many privileges. So mi wanajivunia kukuwa around Deno always. Huwa si regret. Mbarikiwe sana. Asanteni.
You is the Explorers, ready to present to you a skit entitled
Jesus Cleansing the Temple.
So sit back, relax, and enjoy. And don't forget to put a banana smile. Welcome.
Viatu na 50 bob, viatu na 50 bob. Viatu na 50 bob, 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 200. Viatu na 50 bob. Viatu na 50 bob,
Jesus is coming! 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 Jesus is coming!
It is written, my house will be called a house of prayer, but you made it to be a den of robbers. We are sorry. Your sins have been forgiven.